Alhamdulillah.
Kwanza hapo kwenye grupu la WhatsApp ushapata wangapi? Grupu lako lile la Ureno.
La baba.
Kumbe mwenyewe umeona eh?
Nyesi mmenikamia leo. Mmenikamia leo.
Etiwa ndani ya boksi.
Wanaambia umezoea kuja na waandishi, leo kazi unayo.
Nafasi mbili tu mechi nzima.
Wanaambia anajibu asiguse huyo basi. Katikati ya zaidi ajibu Shua Boy. Kia nikisogea ta ta wanajibu sana, nataka kunipiga kanzu, namwambia shoot nampiga kanzu leo. Nikaambia sikufuati.
Hiyo ndio umekataa hiyo.
Alafu hiyo hapo kuna dharau.
Pigeni.
Mechi inaendelea afu wao wanaongea na wasikia sasa. Huu leo kazi anayo. Shua mlete kwetu, basi tai inapigwa huku. Nikaona wajinga yenye dakika 20 nika changa pumzike ni mashabiki.
Ya Mungu mengi, bado siku zipo.
Leo nimecheza mechi ngumu zaidi toka nimezaliwa leo. Watu walinikamia leo, nimekuja na kameramani wangu hapa. Kila clip nikitafuta sipati.
Kikubwa still picha zipo.
Leo sijui kama nitapata hata kipande cha kuposti leo.
Picha mnato zile.
Kila nikitaka kufuata mpira sasa leo. Najibu tena ni press kabisa eti asiguse huyu leo. Alhamdulillah tumecheza mechi nzuri. Timu yetu ya Sinza Stars leo imekuwa na tukio zuri. Tumshukuru rais wa klabu ya Yanga amekuja, ligi imesimama kama hivi. Ni jambo zuri na hii tunatoa kama motisha kwa viongozi wengine. Unajua mpira ukishakuwa unaongoza hizi klabu kubwa, acha klabu kubwa, hizi klabu za ligi kuu, una jukumu la kutimiza ndoto za watu wengine ambao hata huwajui. Yaani kuna mtu anacheza hapa Sinza, kuna mtu yuko Mburahati, kuna mtu yuko Mbagala kule. Yeye anaamini ili afike Yanga au ili afike Simba au ili afike Mtibwa, anatakiwa viongozi wamuone. Sasa wanamuonaje? Safari ya kutoka pale Mburahati kwenda Yanga kucheza inakuwa safari ndefu, lakini viongozi wakiwa wanashuka chini. Kwa leo kwa mfano mmeona hapa kuna dogo amefunga goli hapa. Kuna dogo amepiga bonge la goli kwa timu ambayo imefungwa. Kapata fursa, engineer akaniambia nimpeleke kwenye timu yetu ya vijana pale, walimu wakamwangalie. Sasa ni opportunity, pengine mtoto angecheza mpira we asingepata nafasi ya kusogea juu, lakini amekuja leo amecheza, ameona quality ya yule mtoto na akamwambia bwana, huyu mpeleke kwa makocha kina Badru muangalie kama ana uwezo wa kumdevelop, anaweza kutusaidia.
Jicho hata refa yule.
Refa pia umeona kampongeza na ameniambia niwasiliane na familia yake, wasupport kipaji chake. Wasupport kipaji chake, kama kuna akimaliza shule labda kama anataka kusomea taaluma amsupport aendelee na hiyo career yake. Kwa maana yake ameshuka chini na ameweza kugusa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo ndo faida ya kuwa na mechi kama hizi, kuwa na matukio kama haya mtaani, viongozi wakubwa ambao watu mara nyingi wanawaona kwenye TV wanafanyaje. Leo amekuja hapa Sinza Star, amekuja Changani kabisa, amecheza na wana, amecheza na washikaji, ameenjoy na watu pia wamemuona wa karibu, wamepiga naye story. Kwa hiyo limekuwa tukio zuri ambalo naamini viongozi wengine wana jukumu la kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha wana support vijana wa Kitanzania.
Ali, leo tarehe 1 mwezi wa 6 na tumeona kupitia ukurasa wa Yanga mmeposti ile ratiba kwa namna ambavyo itakuwa kwa mwezi wa 6 kwa ujumla. Unahisi utakuwa ni mwezi mgumu kidogo kwenu?
Tumesema huu ni mwezi wa maamuzi. Mwezi wa maamuzi na ratiba ukiangalia mechi tarehe 13 ligi ndio inarudi. 13 12 kama kumbukumbu zangu ziko sawa. 13 14 mpaka tarehe 30 ligi ndio imeisha. Kwa maana yake ligi inarudi, tunabakizwa na wiki mbili tu na tuna mechi 5. Sio kama mnaelewa vizuri, tuna mechi 5 mpaka tarehe 30 ligi inatakiwa ime, na katika hizo wiki mbili tusisahau kuna mechi za nusu fainali ya kombe la CRDB. Maana yake kuna mechi 6 zitakuwa zichezwe ndani ya hizi wiki mbili na ili msimu umalizike. Ni ratiba ngumu ambayo kila mpenzi wa soka ambaye ushabiki upo chini kidogo na maarifa ya mpira yako juu atakuwa anatambua ugumu ambao upo katika hizi mechi 6 ambazo zipo ndani ya mwezi huu wa 6. Mechi ni ngumu, ziko back to back, kuna kusafiri hapa. Kwa mfano si Yanga ratiba yetu ukiangalia Kigoma, Kigoma, Arusha, Arusha, Mwanza, Mwanza, tutakwenda kutangaza mechi na Azam, tutacheza wapi? Kwa maana hazitakuwa Dar es Salaam zote. Watu wengi walikuwa wanazungumza viwanja vya hapa. Hiyo siku ya mechi ya Azam tarehe yake MC pia wana mechi yao ya ligi hapa kwenye uwanja huo huo. Kwa hiyo tuendelea kutafuatilia tuone tutachagua uwanja upi kwenda kucheza na Azam. Lakini hiyo nazungumza katika hizo wiki mbili kuna safari pia kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa huu kwenda mkoa huu, na mimi na timu nyingine zinapitia. Kuna timu nimeona ratiba imepangwa leo wacheza saa 8 mchana. Yote ni ku accommodate ratiba na mashindano ya kombe la dunia.
Mimi ambacho nimependa kwa bodi ya ligi, wamekubali ukweli. Ile taarifa nimpongeze kwanza kijana mwenzetu ambaye amekaimu sasa hivi pale, Abu Shehe. Wameandika vizuri taarifa. Ni taarifa ambayo bodi ya ligi imebidi wa declare kwanza kwamba hatuwezi kucheza ligi wakati mashindano makubwa ya kidunia yakiwa yanaendelea. Kwa hiyo wametoa na ufafanuzi vizuri. Perfect. Kuliko ingekuwa ndo vile tena tuongee nye chezeni tu, hapana. Wanaocheza ni watu na wanaofuatilia pia mashabiki ni watu. Si ndio? Ndio maana msimu sometimes msimu ukachezwa alafu baadaye watu wanapotezaga ile, kuna interest fulani inaanza kushuka. Mpira uchezwa sana. Ndio maana atakuwa at least watu wa break, watu wapumzike kwa ajili ya kuanza msimu mwingine. Kwa mashindano makubwa ya kidunia, hata kama Tanzania hatuna timu huko, lakini as long as ni World Cup, maana yake kuna Mtanzania hapa yeye anaipendaga tu Brazil. Yaani siku Brazil akiwa anacheza saa 1 au saa 3, alafu na Mungu anatwanga saa 3, hiyo mechi inawezekana mkampo nyie, na kama hamtakuwa vizuri hata Malaizimeni wanaweza wakawapo na simu zao. Mtu kibendera bana, vipi uko nani Vinicius?
Ngapi ngapi?
Vipi uko Neymar? Sasa wameweka vizuri. Kwa hiyo kila mtu ataonja hapa machungu ya hii ratiba. Sio sisi pekee, kila mtu. Sisi tumewaelezea safari zilivyo na tumekubaliana na uhalisia. Yaani hakuna namna. Hata lalamike vipi. World Cup ndio imeshaanza na ligi itakuwa tarehe 30.
Tutacheza.
Kwa hiyo hapa ni kucheza, hakuna excuse nyingine. Mambo haya yakitokea naacha kama funzo. Kwa naamini next season bodi ya ligi wanaweza kujipanga vizuri, ligi ikamalizika kwa wakati. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kama nilivyozungumza nyakati za nyuma, tupo katika mwezi wa maamuzi, mwezi ambao utachagua furaha yetu. Tuwe na furaha kama Arsenal au tuwe na furaha kama PSG. Nisingeweza kuongea nisitaje Arsenal. Nisingeweza.
Hiyo shamalizana nao.
Nisingeweza. Nisingeweza. Kwa hiyo ni maamuzi tutaamua sisi. Tumalize msimu vichwa chini au tumalize msimu vichwa juu. Na vichwa juu maana yake ni kutetea mataji yetu kwa maana ya ligi kuu na kombe la shirikisho la CRDB. Naamini timu tunayo vizuri, Mungu ajalie tu kwenye hii international break hapa players wetu wasipate majeraha, Mwenyezi Mungu awaepushe. Prince Dube nimeona amefunga akiwa na Zimbabwe, alikuwa hajafunga muda mrefu hapa. Mungu amjalie hilo goli ndio liwe turning point yake, arudi kwenye fomu hiyo, aweze kutusaidia kwenye hizi mechi za mwisho tuweze kupata matokeo mazuri.
Timu inarejea kurejea kambini kwa timu kwa wale wachezaji ambao hawako na national teams.
Hiyo waandishi mnachanganyaga hapo kambini na kurudi mazoezini. Kambini maana yake timu imerudi kule Avic Town, hakuna kutoka sasa hivi. Lakini mazoezi tumeanza leo ndani na nje nje.
Wa ndani wa ndani, wa nje wa nje.
Leo tumeanza mazoezi ambayo tunakuja, tunaripoti, tunaondoka nyumbani. Kesho tuna training mbili double session tutazifanyia pale Gymkhana, tutakuwa na session ya gym, tutakuwa na session pia ya kwenye uwanja. Tutamaliza watakwenda nyumbani. Tarehe wale wengine wakirudi sasa kutoka jukumu la timu ya taifa ndio tunaelekea kambini ambako tutatrain kwa siku mbili nafikiri au siku moja, alafu tunafanya safari ya kuelekea Kigoma kwa ajili ya mechi dhidi ya Mashujaa.
Unasema kucheza na timu kubwa mara nyingi kuna uwezekano pengine ukapata kile unachokitaka mfululizo, lakini pia kuna uwezekano pia usipate vyote, kwa sababu unasema mtaka yote sometimes unaweza akaachia yote. Una ratiba na Azam mara mbili kwenye ligi kuu ya NBC, lakini pia kwenye kombe la CRDB. Kwako binafsi ama kwa upande wa timu, ukiangalia ratiba ilivyokaa na timu kubwa kama Azam kama hivi, inaashiria nini?
Sasa sio timu kubwa kama Azam, pia timu kubwa kama Yanga.
Kama Yanga Afrika, yeah.
Nacheza dhidi ya timu kubwa kama Azam. Ukizungumza tu hivi hivi kwa mgeni anaweza kafikiri kwamba Yanga ndiyo timu ndogo sasa inacheza na timu kubwa Azam.
Yeah.
Ni timu kubwa mbili zinakwenda kukutana. Si mara ya kwanza msimu huu tumekutana na Azam, tumeshakutana nao sana. Kwa hiyo naamini ni kurudia maandalizi na kuzidisha kiwango cha utayari kwenda kwenye hiyo michezo miwili, tupate matokeo mazuri. Wako watu wanaamini hatima yao imeshikiliwa na Azam.
Azam, yeah.
Yaani wako watu wanaaminishana hivyo kwamba hatima yetu imeshikiliwa na Azam. Ni Manchester pekee ndio waliipata furaha yao kupitia PSG. Sioni kama kuna timu nyingine itapata furaha yao kupitia timu nyingine. Tulishakubaliana kila mtu ashinde, kusiwe na maneno, kila mtu ajiandae na mechi zake.
Mechi zake mengi.
Na sisi mechi zetu tukishinda zote maana sisi ni mabingwa.
Bingwa.
Kwa hiyo hatuna muda wa kuwaza itakuwaje kwa watu wengine, tunafikiria mechi zetu na Mungu atujalie kwa tutapata matokeo mazuri, wala hatuna wasiwasi sisi.
Swala la uwanja na mechi yenu na Azam, Kwa sababu kuna watu calculations zinakuwa nyingi sana.
Tuna option nyingi, lakini sitaki kuzungumza hizo option tukatengeneza pressure kwa kamati yetu tendaji. Hizo ni mechi critical kidogo kwa maana ya matokeo yake yanaweza kuwa na maamuzi kwenye msimu wetu. Of course kama mechi ya CRDB maana yake ukishapigwa umetoka.
Umetoka.
Ni bora kwenye ligi unaweza kupigwa ukaendelea kusubiri.
Mwingine akakuangusha huko.
Unajua ligi yenyewe kuna kitu mnakichanganya. Sisi Yanga ikitokea tukapata sare hapa katikati, tutabakia kileleni bado kwa faida ya magoli ya kufunga, si ndio?
Idadi ya
Goal difference yetu iko vizuri kidogo. Kwa hiyo kuna dua nyingi sana za kuomba Yanga akose ubingwa wa ligi. Dua nyingi sana bidi ziombwe. Lakini sisi pia tunaweka nguvu kubwa kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Sasa mechi ya FA ni knockout, ukifungwa umetoka. Ligi ni bado mechi tano. Cheza na Azam mechi nyingine mbili. Yaani unaweza ukashinda dhidi ya Azam ukaamini umemaliza. Kumbe una mechi na TRA na JKT. Ukapata matokeo na Azam ukafanya sherehe ukaona ndio ubingwa tayari. Kinachobwedu wakaja hapa. Mambo yakawa mengi. Winga yenyewe ya kizamani anasema mtu anakimbia kibendera mpaka kibendera ndo anainua kichwa. Haya, mko wapi? Sasa mtu kama huyo sio mtu mzuri. Sasa akimbia kibendera kainua kichwa, Diala katoka ichungulia. Tukatoka hapo KMC vichwa chini. Bana Chobwedo huyo. Sasa kwa sisi tumeweka akili mechi zote. Hiyo Azam ikiwepo na hizo ambazo zinafuatia mbele. Malengo yetu tumalize ligi tukiwa vileleni, lakini pia tukaicheze fainali nyingine ya kombe la CRDB. Na mimi dua yangu, nataka msimu Mungu, hii ni dua yangu mimi, tumalize msimu kama tulivyoanza. Mungu ajalie tu kheri sisi tufuzu.
Tofauti hiyo michuano.
Sisi Mungu ajalie kheri tufuzu na wenzetu wafuzu. Tarehe 4 Julai itakuwa ndio mechi ya mwisho ya msimu. Tukaumalize msimu kama tulivyo. Unajua lazima msimu umalizike kwa kuheshimiana.
Shangilia ushangilie sana.
Mbona unaongea kama una kisasi moyoni?
Hatunacho kweli, sio kama ni jambo la kuficha. Tuna hamu. Kwa sababu unajua katikati hapa kidogo kama watu kidogo kama wamepata guts ya kuweza kuzungumza mbele yetu.
Heshima ilipungua.
Kwa hiyo Mungu atujalie kheri. Sisi Yanga tukacheze mechi na Azam tuweze kufuzu kwenda fainali na wao wapambane wafuzu. Alafu TFF watuambie sasa fainali inakwenda kuchezwa wapi ili Watanzania tukaufunge msimu kama tulivyofungua. Ili pale pia tarehe 4 ikimalizika, tarehe 5 tukitembea tunaheshimiana sasa. Bwana vipi?
Ukishangilia unashangilia sana.
Bwana vipi bwana tarehe 5 sasa hiyo. Kwa Mungu atujalie kheri, Mungu endelee kupigwa. Tutakutana huko mbele.
Kwa waje.
Tutakutana huko mbele. Sasa sisi hatuwezi kuombea jambo letu. Kwa sisi tunaomba Mungu tumfunge Azam. Hata Coast sio mechi nyepesi. Si mliona pale kwenye ligi ilivyokuwa? Ilihitaji kidogo muujiza kutokea. Wakaweza kushinda kwenye ligi. Muujiza ulitokea pale. Si mliona lakini na nyie?
Hivi kuna muujiza eh?
Muujiza ulitokea pale. Pigwa kona, sio pigwaje ile kona mara ai. Kuishi kwenu kuona mengi. Hamkuona nyie? Tokea muujiza. Mechi ile ya Tanga mkona. Kuna muujiza ulitokea, pigwa mpira mmoja hivi, akapigwa kidogo mtu akakevu, mtu kama anapiga magoti, asi udake.
Tuliona.
Mechi ngumu mwishoni hapa, huwezi kujua.
Lakini wamesimama wakawa wanaangalia goli linavyofungwa.
Mechi ngumu kweli, mechi ngumu sana. Kwa mtu anapigwa kevu hivi.
Watu wamesimama wanaangalia mchezo hivyo.
Jamani.
Sauti ya kipa iheshimiwe.
Sole sole mabeki, sole.
Kama
Nyosha mbavu.
ingekuwa wewe ndio umetia hiyo kamba hapo.
Nyosha hivi. Hivi.
Sio unakunja goti alafu
Nyosha mbavu. Sio unakunja goti. Yesu nisaidie.
inawezekana tukashuhudia maajabu mengi sana hapa mwishoni mwishoni.
Ndio maana nikasema hapana. Coast pia wana timu nzuri. Hata mechi ya ligi walitoa ushindani mkubwa. Kwa hiyo na wao pia wasichukulie kama ni mechi nyepesi na inakwenda kupigwa neutral ground. Kwa hiyo nusu finali zitakuwa tamu za CRDB. Naamini zitakuwa tamu na kama watu wanajiandaa vizuri hapo tukapata matokeo ya kushangaza. Yes.